Eneo hili tunalimiliki kihalali toka mwaka 94, tuna hati na mbele ya hati kuna hukumu ya Mahakama Kuu kupitia jaji kiongozi Bwana Mheshimiwa Amini Manento kwamba eneo hili tunalimiliki kihalali.
Pa kuanzia tukaenda kwa afisa ushirika wakati huo ni wilaya ya Kinondoni, tukajieleza kwamba kuna ushirika wetu wa Akilimali, lakini tuna mali zetu zimeuzwa na taarifa. Akamwita msaidizi wake akapekua wakati wa kompyuta hakuna, akakuta pale ushirika una exist haujafa. Akasema ushirika upo na mali zake zipo. Tukamuuliza utaratibu wa kuuza mali za ushirika ukoje? Akasema cha kwanza ni lazima afisa ushirika nihusishwe, nijue kwa nini mnauza, na kama umekufa kwa nini umekufa, nipeleke wakaguzi. Baadaye tukijiridhisha, tumtafute ambaye ni mfilisi liquidators aweze kutambua madeni yenu na madeni mnayodaiwa pia. Baada ya hapo unatangaza utaratibu wa mnada, mnunuzi ndio anapatikana. Tukasema wamenunua Posta na Simu, akasema mauziano hayo ni batili kisheria.
Tunayo hukumu ambayo imewapa haki ushirika wa Posta na Simu, na kwamba hatujaona nyaraka nyingine yoyote ambayo ilifailiwa na mtu yoyote mwingine kupinga maamuzi hayo ya mahakama. Hivyo basi, naomba kueleza ya kwamba ushirika wa Posta na Simu ndio wamiliki halali wa eneo hili tuliposimama.
Ili uweze kutafsiri kikundi chochote, iwe SACCOS iwe ushirika wote, lazima ufilisi wake upatikane muhtasari, watu wasaini, lakini alikuwa ana dokumenti yoyote. Mimi nashangaa hapa tunavyoambiwa Posta walinunua, wakati tunavyofahamu sisi recreation ile ilikopa hela kama bondi kama zamana, lakini Posta mwambia wameuza. Na huyu jamaa anayekuja hapa tangia mimi niko mwenyekiti huwa wanakuja every time. Maana yake nini? Na kwa Mheshimiwa Chalamila na Mheshimiwa DC, tukae kwa umakini, tuangalie proceeding.
Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Nataka twende taratibu kitaalamu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matumizi ya eneo hili kwa mujibu wa hati iliyopo, matumizi yake yanapatikana kwenye kifungu cha 6 cha hati ambacho kimeandikwa hapo. Hati inasema matumizi ya eneo hili kuwe na jengo moja kubwa kama ilivyo kawaida, lakini matumizi yake ni group C ambayo ni matumizi kwa ajili ya hostel. Ndiyo matumizi yaliyopo kwenye hati, kwa sababu nyaraka ndio inayozungumza
Matumizi yawe hostel.
hostel kwa mujibu wa nakala ya hati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini swala ambalo ningependa pia kwa kuwasaidia wananchi, lalamiko linalohusu namna gani Akilimali walihamisha mali yao kupeleka Posta na Simu, kwanza linaweza kutolewa na wanachama wa Akilimali peke yao na sio mtu yote ambaye siye mwanachama wa Akilimali.
Wananchi tuangalie, kuna picha, kuna mchezo, kuna watu wanaitwa Akilimali, kuna Posta. Akilimali wanadai eneo sio eneo la wananchi, ni eneo la Akilimali. Mmenielewa nachoongea? Likirudishwa watakabidhiwa Akilimali, Akilimali watafanya maamuzi, warudishe kwa wananchi au na wao wauze.
Hebu mpigieni makofi mengi sana. Na hapa ngoja nimpe angalau hata 50,000. Sasa nisikilizeni vizuri, akiwa hapa hapa, akiwa wala hajaondoka. Akiwa hapa hapa hajaondoka. Tunahitaji watu kuwa na uwezo wa kufikiri. Eneo hili ni malalamiko ya Akilimali SACCOS kwa Posta na Simu. Nikiamua leo kwamba sasa eneo nimelirudisha rasmi kwa Akilimali, Akilimali na wao wana kikundi chao, watakaa nao watasema tunadhani serikali sasa mnunue kwetu Akilimali, au tunadhani sasa sisi Akilimali tuwapeni nyinyi serikali, nyinyi serikali mwakabidhi wananchi. Ninyi hapa mmekuja pamoja na mengineyo mengi, lakini kikubwa mnatamani kwamba eneo hili lingelikuwa Na manufaa kwa wananchi wa Mabibo. Tukienda kwenye kwa ndani kabisa kule, kutakuja kuwa na nyaraka zote za eneo hili kuuzwa kihalali. Sasa nitaunda timu ndogo ambayo iwe na upande wa waliowahi kuwa Akilimali, upande wa serikali ya hapa, upande wa sheria na upande mwingine kwa jinsi mtakavyoona. Halafu tutawapatia hadidu za rejea. Baada ya hapo, kati ya Ijumaa au Jumatatu nije nitumie saa moja tu kutafsiri mara moja na kuhitimisha na kwamba sasa wananchi mnasemaje au SACCOS mnasemaje.